Wanachama wa muungano wa wauguzi na maafisa wa kliniki katika kaunti ya Busia watasitisha kutoa huduma hapo kesho. Hii ni kutokana na taarifa kuwa serikali ya kaunti imefeli kuwasilisha makato ya mishahara yao kwa NSSF, NHIF na kwa benki kulipia mikopo yao licha ya kukatwa fedha hizo kutoka kwa mishahara. Na sasa wametoa wito kwa wale wenye wagonjwa kwenye hospitali za umma kuwahamisha na kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi ifikapo kesho iwapo serikali ya Busia haitakuwa imetuma pesa hizo. Wahudumu hao wa afya wanadai kuwa kwa zaidi ya mwaka mmoja makato ya mishahara yao hayajafika kwa hazina za NSSF, NHIF na benki kwa mikopo waliochukua. Wakizungumza na wanahabari katika hospitali ya rufaa ya Busia, viongozi hao wanahofia kuwa huenda wauguzi na madaktari Busia wakakosa mshahara wao wote wa mwezi huu wa Februari baada ya hazina ya NSSF, NHIF na benki kadhaa kuwatumia jumbe za kukata fedha hizo za miezi 12 mara moja.
You cannot deliver health services when your children are out of school, when you can't pay rent for your house, when you can't feed your parents at home, when your insurances are not running. And we're asking the county government of Busia to remit these funds by tomorrow, or else by tomorrow midnight, we are going to down tools and we are not coming back until we see those relevant institutions communicating to us that the dues have been remitted.
We are currently having issues with the banks, currently having issues with NHIF, currently having issues with LapTrust, our pension schemes. They are being deducted, but they are not being remitted.
Healthcare workers in Busia County for the past 1 year have been seeing monies deducted from their payslips and not being remitted to the relevant institutions.
Tunaambia umma ya kwamba wale ambao wako na wagonjwa wao hospitali, ikifikia Jumatano kama serikali haijafanya lolote, hakutakuwa na huduma. So isiwe sisi twapenda kwenda mgomo, sio hivyo. Ni serikali ndio iko na utepetevu, haizingatii maswala ya wafanyikazi kwa njia ambayo inafaa.
Forever, solidarity forever, solidarity forever.